Shalom shalom, majina yangu ninaitwa Evangelist Baraka Shibanda, ni mchungaji wa kanisa la God Power Manifestation Church, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Mpaka sasa nimeweza kuandika vitabu vitano. My current book ni kitabu cha Ufunguo Wenye Tija, namna ya kupata tafsiri sahihi ya maandiko matakatifu. Ukitaka kupata nakala yako, basi utaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zinazopita katika hiyo screen yako. Nikukaribisha katika kipindi chetu cha 15 minutes of scriptural discernment, yaani dakika 15 za upembuzi wa kimaandiko ambao tutakuwa tunaipata kila siku ya Jumatatu katika channel yetu ya YouTube ya EVG Baraka Shibanda GPM Church. Tunapozungumza habari ya upembuzi wa kimaandiko, specifically tunazungumza habari ya uchambuzi wa maandiko ya Biblia. Katika Biblia ambayo ni valid kwa ajili ya matumizi kwa sababu ya ushabiano wake katika vitabu vyote, ambayo inaitwa Canonical Bible ambayo ina vitabu 66, yaani Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Unapopata picha ya Biblia lazima kichwani kwako ujue kuwa kuna wazo ambalo linazungumza kuhusiana na maandiko yote, ambayo hilo wazo unatakiwa upate picha ni kuhusiana na ukombozi wa mwanadamu. Kwa unaposoma maandiko lazima uwe na wazo ambalo linakuja kichwani kuwa maandiko yanazungumza habari ya ukombozi au wokovu wa Mungu kwa wanadamu. Na huu ukombozi au wokovu wa Mungu ndio ilikuwa nia ya waandishi wote katika maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo sasa inahitaji kuweza kupata critical discernment au upembuzi yakinifu wa maandiko ili tuweze kukutana na ujumbe ambao umekusudiwa katika maandiko yote. Kwa hiyo kuna mtindo maalumu ambao unatakiwa kuufahamu, unatakiwa kujua ili uweze kukutana na habari za ukombozi wa Mungu kutokea kwenye maandiko matakatifu. Ni kweli kabisa wala haikanushiki kuwa ukienda kusoma maandiko kuanzia kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza huwezi kukutana na lugha ya moja kwa moja ikizungumza habari za ukombozi. Utakutana na habari za uumbaji wa Mungu, utakutana na habari za historia ya wana wa Israeli, historia ya Ibrahim, utakutana na habari za sheria, lakini pia utakutana na mambo mengi sana ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Lakini ni muhimu kujua kuwa maandiko yote yana waandishi au walikuwa na nia ambao wamekusudia kuandika maandiko yote kwenye Biblia. Sasa ili uweze kupata hiyo nia yao, ni muhimu kujua kuwa hayo maandiko yalikuwa na kusudi gani. Kwa hiyo maandiko matakatifu ni matakatifu kwa sababu yameandikwa yakiwa na kusudi maalum, na hilo kusudi maalum ndilo ambalo natamani ulijue, ambao ni ukombozi wa Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo ni ujinga kufikiri kuwa kila ambacho kimeandikwa kwenye maandiko kinafaa kwa ajili ya matumizi, kwa sababu Biblia ina mambo mengi yaliyoandikwa kule ndani. Kuna neno la Mungu, kuna neno la shetani, lakini pia kuna mawazo ya watu. Wakati wa uwasilishaji wa mawazo ya watu pia kuna ujinga wa watu. Kwa ni vizuri kupata mtindo sahihi ili uweze kupata kile ambacho kimekusudiwa kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile 24 kuanzia mstari wa 25, tunamuona Bwana Yesu akiongea na Kleopa na mwenzake. Kleopa na mwenzake baada ya kufufuka, tunaona Yesu akiwatokea wakiwa wanaelekea Emau, na watu wanaelekea Emau, Yesu akatokea katikati yao akawa anawauliza kwamba wanajadili mambo gani, lakini tunaona Kleopa akimjibu Yesu Kristo kuwa alikuwa anamtazama kama nabii ambaye atakuja kwa ajili ya kuwakomboa kutoka kwenye utumwa wa Israeli. Lakini tunaona Yesu kwenye mstari wa 25 anaonyesha kuwa hakuwa na ufahamu sahihi, kwa sababu Yesu hakuwa kwa ajili ya ukombozi wa kisiasa, lakini alikuja kwa ajili ya kuwakomboa watu wake na dhambi zao. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema kuwa Yesu atakuja kwa ajili ya kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa ukisoma mstari wa 25 tunaona Yesu akiwajibu Kleopa na mwenzake, anasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Anaposema wana mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, anarejea kutokea kwenye vitabu vyote vya manabii kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu ndio vilivyokuwepo. Kwa hiyo tunaona Luka anawasilisha ujumbe huu kuonyesha kuwa aliongea nao kutokea kwenye vile vitabu vya manabii, yani kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Na mstari wa 26 anaonyesha kile ambacho kimeandikwa kutokea kwenye vitabu vya manabii. Anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Manake jumla ya kile ambacho manabii wamekisema kuanzia Mwanzo mpaka Malaki ni habari za Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Kwa tunaweza tukasema manabii wana ujumbe mmoja ambao wameusema kwa lugha mbalimbali, kwa lugha za picha, kwa mifano, drama au maigizo. Wameelezea huo ujumbe ambao huo ujumbe ni Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Na tunaona mstari wa 27 Luka anatuonyesha kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa Kleopa na mwenzake. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote. Kile ambacho anasema alianza kutoka Musa, anarejea vitabu vya Musa au Torati ya Musa. Ukisoma Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema, na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo. Kwa hiyo anaonyesha kuwa Mungu alimpa maagizo Yoshua akimuonyesha kitabu cha Torati, ambacho hicho kitabu cha Torati kilikuwa jumla ya maandishi ya Musa, yani Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo tunaona hapa Bwana Yesu alianzia kutokea kitabu cha Musa, ambao ni Torati ya Musa, jumla ya vitabu vitano. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo inatupa picha moja kwa moja kuwa kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki ni habari za Kristo mwenyewe, zinamhusu Yesu Kristo mwenyewe. Ingawa ukienda kuangalia kwenye kitabu cha Mwanzo huwezi kuona lugha ya moja kwa moja ikizungumza habari za Kristo kupata mateso na kufufuka na kufufuka siku ya tatu. Lakini pia ukiangalia mstari ule wa 44 tunaona Yesu akiwatokea wanafunzi wake na anarudia kitu kile kile ambacho aliongea pia na Kleopa na mwenzake alipowatokea wakati wako safarini kuelekea katika kijiji cha Emau. Anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Kwa hiyo Yesu anawatokea wanafunzi wake na kuonyesha kuwa lile tukio la ufufuo wake ilikuwa ni unabii ambao ulikuwa umetabiriwa na kutokea kwenye vitabu Torati ya Musa ambao ni jumla ya vitabu vitano, manabii pamoja na Zaburi. Na mstari wa 45 anasema, ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Namna alivyowafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko ilikuwa kwa kuwafunulia kutokea kwenye maandiko. Haikuwa kwa kuwaombea, lakini ilikuwa kwa kuwafunulia, kwa maana ya kwamba kuwafundisha. Ilikuwa ni matokeo ya fundisho. Na mstari wa 46 anasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa anarudia kitu kile kile kutokea kwenye Torati ya Musa, manabii na Zaburi, kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa hiyo tunaona kuwa Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake ndiyo Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Haya yote yameandikwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi, au tunaweza tukasema Mwanzo mpaka Malaki, maana ndio maandiko yaliyokuwepo kwa wakati huo, wakati Yesu alipokuwepo. Na mstari wa 47 anasema, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo tunaona jumla ya kile ambacho kimezungumzwa kutokea kwenye maandiko matakatifu, ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni Mwanzo mpaka Malaki. Mwanzo mpaka Malaki haina maana kwamba ndio maandiko pekee matakatifu. Mathayo mpaka Ufunuo pia ni maandiko matakatifu, lakini kihistoria hayakuwepo haya maandiko Ndio maana tunasema maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki. Tunaposema maandiko matakatifu tunamaanisha kwamba yametengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Kuna changamoto kubwa katika neno utakatifu, hasa tunapozungumza habari ya utakatifu, watu wengi wanafikiri kuwa itakuwa inahusisha kufanya au kuto kufanya. Lakini unapozungumza habari ya utakatifu au sanctification, ni kitu chochote ambacho kinakuwa kimetengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Wewe unaweza ukafanya jambo lolote likawa kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa hiyo ina maana maandiko matakatifu yametengwa kwa ajili ya kusudi maalum, na kusudi hilo ni habari ya ukombozi, na ndio maana unaona manabii wote wanakubaliana kwenye huo ujumbe kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, walizungumza habari ya huo ukombozi, ambao ukombozi ni habari za mateso ya Yesu Kristo pamoja na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa tunapata picha kamili kuwa maandiko yote yanazungumza habari ya ujumbe mmoja, au manabii wote kwenye maandiko wanakubaliana katika ujumbe mmoja, yani mateso ya Yesu Kristo pamoja na kuingia katika utukufu wake au kufufuka siku ya tatu. Tukiangalia kitabu kile cha Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 39, tunaona Yesu akiongea na Wayahudi, anawaambia, Yohana sura ya 5 mstari wa 36, 39, kuanzia mstari wa 39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Kwa anaonyesha kuwa Wayahudi walikuwa na tabia ya kuyachunguza maandiko. Walikuwa na hiyo tabia ya kuangalia maandiko, lakini changamoto yao kubwa ilikuwa ni namna ambavyo wanapata tafsiri. Kwa ina maana mtu yoyote yule anaweza akatafsiri maandiko kwa kadri ambavyo anaweza, kulingana na ambavyo anaweza, lakini maandiko yanahitaji upate nuru sahihi au mtindo sahihi utakaokusaidia ili uweze kufafanua kama ambavyo yanatakiwa kutafsiriwa. Ndio maana tunaona Bwana Yesu kwenye Luka sura ile 44 mpaka 49, tunaona Luka anaandika akionyesha kuwa alikaa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40, akiwaonyesha kutokea kwenye hayo maandiko habari za mateso na ufufuo wake. Maana yake maandiko yanahitaji training, yanahitaji ujifunze, yanahitaji ukae darasani ili uweze kukutana na kile ambacho kimekusudia kutoka kwenye maandiko matakatifu. Habari ya kuchunguza maandiko hayana shida kabisa, kwa sababu tunaona kwenye maandiko pia kuna watu wa Beroya ambao walikuwa wanachunguza maandiko lakini hawakuweza walikubaliana na ule ujumbe kwa sababu ya kuchunguza maandiko. Lakini Wayahudi au Mafarisayo walikuwa na changamoto katika tafsiri, na ndio maana walikuwa wanamkataa Yesu Kristo. Na mstari wa 40 anasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Anasema mimi siupokee utukufu wa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Kwa ina maana wao wakati wanaenda kusoma maandiko walijikuta wana nia tofauti na kile ambacho kimekusudiwa kwenye maandiko, sababu maandiko yote yalikuwa waandishi wote katika maandiko walipewa ufunuo kwa Roho Mtakatifu ambao ilikuwa ni kutokea kwa Yesu Kristo. Wakati huo akiwa katika Roho aliwapa ufunuo kuelezea au kutoa unabii juu ya mauti yake na ufufuo wake. Lakini wao walipokuwa wanaenda kusoma hawakukutana na hiyo habari, walikutana na mambo yanayohusiana na maisha yao ya kila siku, habari ya kilimo na mambo kama haya. Lakini tunaona nia ya waandishi wote walikuwa na nia moja, walikuwa na kitu kimoja ambacho walikuwa wamekikusudia tangu mwanzo. Kwa Musa wakati anaandika habari za uumbaji, alikuwa anaandika uumbaji akiwa anakusudia kila atakayesoma aweze kupata mambo yanayomhusu Yesu Kristo au habari za Yesu Kristo au ukombozi wa Mungu kwa wanadamu. Kwa ukienda kusoma mstari wa 44 anasema, mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Msizani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa hapa anaonyesha Wayahudi kuwa walikuwa wanamtumaini Musa, walikuwa wanasoma sheria za Musa, lakini walikuwa hawajapata ujumbe au kile ambacho Musa alikuwa amekusudia kutokea kwenye hayo maandiko, ambao hicho alichokuwa amekusudia kwenye maandiko ilikuwa ni habari za Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake, au mambo yanayomhusu Yesu Kristo au habari za Yesu Kristo. Na anasema kwamba msidhani nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa. Ina maana Musa aliandika pia habari ya mashtaka juu ya watu wote ambao walikuwa wanamkataa Kristo au hawamwamini Yesu Kristo. Na ukisoma mstari wa 46 anasema, kwa maana mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu aliandika habari zangu. Lakini msipoamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Kwa anaonyesha kuwa kile ambacho Musa ameandika kinakubaliana na mimi ambacho nakisema, sababu Musa aliandika habari za Yesu Kristo. Tunaweza tukaangalia mfano rahisi kabisa kwenye Hesabu sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 4 tunaona wana wa Israeli wakiwa wanasafiri wakiwa jangwani, na nyoka wa moto wanatokea wanaanza kuwauma, lakini wanaomba msaada kwa Musa, na Musa anawainulia nyoka ili waweze kupona kutokea kwenye yale waliokuwa wanaumwa. Na Yesu kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 14 anaonyesha kuwa kile ambacho Musa alikifanya kumuinua nyoka ilikuwa ni unabii kutabiri habari za Kristo kufa na kufufuka katika na kufufuka ili watu wapate uzima wa milele. Maana ukisoma sasa ile Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 14 anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila aminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa ina maana Musa kuinua nyoka ya shaba jangwani alikuwa anaongea habari za unabii wa Yesu Kristo, habari za kufa kwake na kufufuka kwake. Kwa ile kuinuliwa inaonyesha kuwa Yesu atakufa, atainuliwa msalabani, lakini pia inaonyesha kuwa Yesu atafufuka kutoka kwa wafu. Na mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa anaonyesha hiyo jinsi ni habari ya Kristo, namna ambavyo atainuliwa, yani atakufa na kufufuka. Anasema kwa jinsi hiyo ndiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo upendo wa Mungu unajulikana kupitia kile ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani. Kwa hiyo tunautazama upendo wa Mungu kwa kutazama kile ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani, kwa kumtoa, kwa sacrifice kwa ajili ya dhambi zetu. Na anasema kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo anapokea huo uzima wa milele ambao kwa Mungu ni uzima wa Mungu. Kwa hiyo mtu yote anayeamini kuwa Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zake anapokea uzima wa Mungu ambaye ndio roho wake kukaa ndani yako. Kwa yule roho kukaa ndani yako ni uthibitisho kuwa una uzima wa Mungu, na kila anayeamini hivyo hawezi kupotea kamwe. Mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Pale anapozungumzia habari ya jina, anazungumza habari ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani. Anazungumza habari ya mateso ya Yesu Kristo na ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio maana ukienda Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alikuwa mtii, akawa mtumwa, akavaa mwili, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Ndipo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa ina maana jina ni matokeo ya kazi. Jina haliwi jina peke yake, jina inakuwa ni matokeo ya ile kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya. Na ndio maana kila ambaye anaamini juu ya hiyo kazi, yani mauti na ufufuo wake, anapokea uzima wa milele, sio kwa sababu ya matendo yake, ila kwa sababu ya imani tu katika Kristo Yesu. Kwa kila anayetazama anapokea huo uzima wa milele. Na hiyo ndio kazi ya pekee yenye heshima ambayo Yesu Kristo ameifanya kwa ajili yetu. God bless you. Areyoudiscerning? Amen.